Rada za Huba.
Basi sawa, sasa hapa nataka nikuulize swali moja tu kwenye music yako.
Yeah.
Wewe ni msanii wa hip hop umesema.
Yeah, man.
Hip hop pia mnaimba mapenzi, japo hamuimbi kwa kutubembeleza vile ambavyo watu wanatamani iwe, si ndivyo?
Ah, kubembeleza kupo.
Kupo.
Yeah, man. Hujafanikiwa kusikiliza ngoma yangu inaitwa First Time?
No, huwa nasikiliza ila nazungumzia tofauti na wale wanaoimba bongo flavor ambao tumezoea kuna namna fulani wana sound wakiwa wanaimba.
Yeah. Yeah.
Wimbo wako upi ambao uliimba ukiwa una mtafakari mtu kwa maana ya mwanamke? Yani like real, so kwamba tu wimbo yani real naimba hivi kwa sababu niko na feelings hizi labda za kuumia, labda za kumisi ama za kumpenda, whatever.
Ah, nyimbo yangu nafikiri ya First Time.
First time.
Yeah, man. Hii ni first time niliandika mwaka juzi if I'm not mistaken.
Mm.
Huo mwaka juzi kuna kwa namna moja ama nyingine nilitokega kuelewa pigo moja hivi.
Okay.
Sasa namna kuifikia kidogo ikawa kuna vitendawili vingi, unajua eh?
Mm.
Alafu in short ni kwamba mimi siwezi kumfata mtu kumapproach kama simjui.
Okay.
Mi for the first time tunaanzaga friendly, urafiki, close na nini, message, yani urafiki tu wa kawaida, kujuliana hali na nini.
Mm. Okay.
Inapofika time unaona mbona kaa nikipoa hivi, naona kuna uhitaji wa mtu fulani hivi, nimezoea vitu fulani fulani, unajua yeah man, ndo tukaanza kuandika vitu kama hivyo.
Mm.
Finally maisha yakaendelea.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ukimpenda binti kwanza humwambii kwanza, unamtengenezea kwanza mazingira ya urafiki ili umfahamu.
Yeah, of course, of course. Yeah, mi ndo kidogo nafikiri niko tofauti na wenzangu.
Mm.
Mtu amemwona tu first time na kumrukia na kuanza kuongea naye, mi sipo hivyo. Mimi kwa namna moja ama nyingine, mtu for the first time nikimwona, natengeneza mazingira awe rafiki wa kawaida.
Mhm. Okay.
Urafiki sasa ule ndo utatupelekea kwamba yeye aone umuhimu wangu au mimi nione umuhimu wake. Without hicho kitu siwezi kuwa na mtu na mahusiano yani bom kubaa ghafla, haiwezekani.
Hmm. Hapo hapo tena ninapata swali lingine.
Yeah man.
Nini huwa unakitazama sana kwa muda wote huo, yani kitu ambacho unataka kukiona kwa huyu binti mpaka uamue sasa nafunguka?
Kama nilivyosema mimi mazoea na uhitaji. Sawa?
Mm.
Yani inafika time unaona kwamba nishazoea yani ile text, kujuliana hali, sometime kuchekeshana, kufanya mtu anakuwa happy. Zile moment tu ndo zile zinamfanya kwamba ye nione kuna uhitaji huyu ni mmoja nimweke katika nafasi yangu moja ama nyingine ya maisha.
Okay.
Yeah man.
Physically kwa mwanamke unapenda nini? Ile appearance nini?
Kwenye swala la appearance mi napenda smart girl, yani mwanamke ambaye yuko smart sana, yani smart.
Smart wapi? Kuvaa smart kichwani, smart how?
Sasa hapo ndo tunaenda kwenye point, umegusa penyewe, au sio bana?
Okay.
Tunapozungumzia smart, tunazungumzia smart kuanzia kichwani, pia na dressing code, nazingatia sana vitu kama hizo.
Mm.
Mi huwa inanikata sana kuona mwanamke kwenye sura na rangi fulani imetakata, alafu nikiangalia unyayo kwa namna moja ama nyingine kama unakataa hivi.
Mm. Okay.
Mi hapo huwaga yani feelings naisha kabisa.
Uh-huh.
Yeah man, mi napendaga vitu fulani black beauty, yani sio marangi rangi mengi, black beauty tu, yani African fulani, uumbaji wa Mwenyezi Mungu nature ule, sisi ndo it's a blessing for me, yeah.
Okay. Asiongeze ongeze vitu. Mm. Vigezo vyako vingine kwa mdada, labda awe mweupe, mrefu, awe na shape, awe na nini, yani vitu ambavyo vinakuvutiaga moja kwa moja. Unajua kuna zile sababu za jumla kwamba mi bwana napenda mwanamke mwenye dimple, mi napenda mwanamke mwenye mwanya.
Yeah.
Wewe unapenda nini? Ama tu ni itakavyotokea?
Kama nilivyosema awali kwamba black beauty mi huwa nazingatia, alafu na smart kichwani, ya sasa smart sana kichwani, na pia naangaliaga changamoto zake, mimi nitaziweza, naweza kwangu ataziweza.
Rangi. Okay. Mm.
Unajua unaweza ukawa na mtu kuna mahusiano, sisi vijana kwa namna moja ama nyingine tunakuwa tuko kwenye pilika pilika za maisha. Sasa kwa namna moja ama nyingine inatokea unakuta hujaokota simu, amekupigia simu wewe hujaokota.
Okay.
Kwa namna moja ama nyingine huko kwenye pilika pilika hujamtumia hata message wala nini. Kwa mwanamke yeye anakuwa muelewa kukuelewa kwamba ye that guy amenyoka, sema tu kwa kipindi hichi fulani ana
Inakuwa vita. Mm. Kuna mambo yameenda tofauti.
yeah man, that kind of girl wa design hiyo huwa na appreciate sana na respect sana wanawake wa design hiyo wanao appreciate hustling za vijana ambao wapambanaji.
Okay. Mm. Mm.
Yeah man.
Okay.
Sawa, sasa sisi wenzako leo hapa tulikuwa na mjadala kidogo kabla haujafika, ambapo tulikuwa tunajaribu kumuuliza kila mtu ambaye yuko kwenye mahusiano yake.
Naam, naam. Yeah. Yeah.
Kitu gani amewahi kusapotiwa na mpenzi wake? Si ushakuwa na wapenzi huko?
Yeah.
Kuna kitu chochote ambacho mpenzi wako yoyote aliwahi kukusupport, yani pakubwa kiasi kwamba kila siku ukikumbuka, no matter yupo au hayupo, ila tu unakumbuka kwamba hapa yule binti alicheza vizuri sana.
Mimi kwa namna moja ama nyingine kila such kind of woman ambaye nimekuwa naye ameplay part, yani amenitoa katika sehemu fulani kunivusha sehemu fulani.
Mm. Okay.
Yani kila mtu ana mchango wake. Sijawahi kuona mwanamke ambaye hana mchango kwangu. Wote ambao kwa namna moja ama nyingine, sina msururu mrefu, ni msururu wangu mfupi tu, lakini wote naona kwa namna moja ama nyingine wameplay part vizuri.
Mm.
Yani nimejifunza vitu na wao kwangu wamejifunza vitu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kila mtu ameplay part ya mtu.
Mm. Mzungumzie mmoja na kitu chake kimoja tu.
Naweza nikamzungumzia mmoja ambaye kuna mmoja alinifanya, sio alinifanya, amenifanya niweze kufunguka namna ya kufanya biashara tofauti tofauti.
Okay.
Yeah man.
Kwa akakupa akili.
Unajua, yeah.
Mhm.
Sio kwamba nilikuwa sina mindset ya kufanya biashara na mitikasi hapa na pale, lakini mwenzangu alikuwa na experience na kitu fulani ambacho mimi sikuwa na experience.
Mm.
Kwa hiyo nilijifunza kupitia yeye, nikafanya, nikaona mambo yanaenda. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ameplay part ya mimi ya maisha yangu halisia, kwamba amenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kifinancially, kwamba yeah, ukifanya hichi na hichi inatokea hivi na hivi na hivi.
Mm.
Na yeye of course na mimi kwa namna moja ama nyingine kuna sehemu zangu nimecheza ambayo yeye ameimprove.
Mm.
Kwa hiyo sitaki kumzungumzia mimi kwamba nimefanya nini, lakini kwa namna moja ama nyingine yeye amecheza sana na mimi nimecheza pande zake.
Mm. Okay.
Kama wanavyosema tamba pande zako pande zangu, sijui namna gani vipi hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Mara yako ya mwisho umeachwa ulikuwa umefanya kosa gani?
Mimi mwanangu kuna swala la kuachwa hapo.
Mm.
Mimi bwana inatokeaga tu accidental, yani kwamba mishemishe zinakuwa nyingi.
Kwamba huwa huachiki.
Sio siachiki.
Aha. Mm.
Mishemishe inakuwaga nazo muda mwingi nyingi, alafu nakuwa simu siokoti.
Kwa mara ya mwisho alikuacha akakupa exactly sababu ni nini?
Sababu ilikuwa mimi bwana kuna kipengele cha kumzingatia mtu
Mm.
kidogo hapo kwa namna moja ama nyingine huwaga na feli. Kwa hiyo sasa ikitokea mwanamke ambaye ameelewa kwamba mimi udhaifu wangu uko wapi, ndio huwa tunatoboa vizuri.
Mm.
Lakini wengi kikawaida mwanamke anataka ile energy anayo invest kwako, anataka na wewe una reply energy ile ile.
Ndio. Imlipe zaidi.
Yani ni kwamba anaweza kawa anatuma asubuhi message 6 na wewe utume 6. Sio unanipata?
Okay.
Simu zinaita sana na wewe simu ziite sana. Sasa mimi kipengele cha kuongea na simu mimi kidogo mvivu. Nadhani hata brother hapa akinitafutaga kwenye simu mara nyingi sana inakuwa picha mapicha picha mengi.
Mm.
Mimi kwenye simu mvivu, yani kuongea na simu kidogo niko slow sana tofauti na message. Na huwa sijibu kwa wakati, lakini huwa anajibu.
Okay.
Sasa watoto wa kike wanapendaga energy ziwe zinarelate. Akituma message 6 na wewe utume 6.
Na ndo mahusiano hayo.
Okay. Na ndo tunapenda.
So utaishije bila hivyo?
Of course. Unajua bro, kwa sisi vijana ambao wapambanaji tunatokea familia za andakini, kuna muda iwaga inafika tunakuwa tuko serious na mbilinge mbilinge za maisha.
Mm. Mm.
Sasa ile energy ya kuconcentrate na mwanamke ambaye yeye focus, kwanza nikurudishe nyuma, unajua mwanamke focus yake bro, kuna mwanamke yule anayetaka mwanaume kwa ajili ya awe naye na mtoto, aishi naye.
Yeah. Mm. Mm.
Kigezo chake yeye ni kwa sababu umri anaona unasogea.
Ndio.
Sijui kama unanipata bro.
Wapo wengi sana. Tena sasa hivi wako wengi sana.
Sasa unakutana na mwanamke such kind wa design hiyo, sawa?
Mm.
Mimi siko katika program ya kuoa msimu huu au kuwa na mtoto msimu huu. Niko katika, umenikuta mimi niko kwenye mission yangu ya maisha.
Mm.
Unaniletea mission yako tena mbele yangu. Kwa hiyo mimi siwezi kuizingatia. Mwanaume ambaye timamu, ambaye anajitafuta, ni ngumu sana kumzingatia mission ya mwanamke ambaye anaileta wakati amenikuta na mimi niko kwenye mission yangu.
Mm. Okay.
Sasa hapo ndo mbilinge mbilinge zinaanza hapo. Anakuona kwamba wewe you are not serious, una mapicha picha.
Changamoto. Sawa.
Yeah man.
Mimi ningependa kufahamu vitu vingi pia, kama ambavyo pia tutu ameanza kukuchimba hapo.
Yeah. Yeah.
Lakini ujue sisi wanaume tuna sifa ya kutokuwa na mtu mmoja.
Mwanangu mimi hapo mmenikosa.
Mi hapo brother umenikosa mimi bwana.
Mbona umekimbia na sijakuuliza?
Hajamaliza.
Sasa yani hapo hapo uliposema sifa wanaume sisi wote, yani umetujumuisha wote.
Nimesema baadhi. Basi sisi baadhi wanaume tuna sifa ya kutokuwa na mtu mmoja.
Hapo umetisha. Hapo umetisha, eh.
Kwa sasa swali langu niliacha.
Endelea tu nakusikiliza brother.
Endelea, kwa nini waache?
Ushawahi kugombanisha wanawake ama kugonganisha wanawake sehemu ambayo wewe pengine unafanyia kazi?
Mwanangu mimi sijawahi kwanza kuwa na mahusiano na mtu sehemu ninayofanya kazi.
Kwa nini hutaki?
Kwa sababu naamini hiyo itanitoa kwenye focus na concentration ya kazi. Kwa sababu sometime unaweza ukamuona mtu ambaye uko naye kuna mahusiano, by the way ana hang out na mfanyakazi mwingine kikazi tu.
Mm. Mm. Mm.
Wewe kwa namna moja ama nyingine anakuwa anakukata. Sijui kama unanipata.
Mm. Mm.
Tofauti na ikiwa outside mazingira yako ya kazi unakuwa comfortable.
Mm.
Sawa?
Yeah.
Kwa sababu kuna muda unakuwa inabidi, yani ni sawa sawa brother, nikikuuliza swali sijui utanikubali nikuulize.
Ehe.
Kwenda vitani peke yako na kwenda vitani na familia yako.
Mm.
Unaona kuna probability ya kushinda vita nani hapo kati ya wote?
Ah, nitawacha niende mimi tu.
Umeona sasa?
Ndio.
Kwa hiyo ndo hiyo kwenda kazini kujipambania peke yako ni the best kuliko kwenda na familia yako.
Mm. Okay.
Kama ulivyojibu swali.
Eh.
Ndo hivyo sasa brother hapo.
Kwa hivyo hapo nataka kumuuliza tena Venture.
Sawa. Ehe.
Yeah.
Wewe si an artist, si ndio?
Yeah.
Ukipata mpenzi ambaye sasa umefika yani kwamba sasa siwezi tena kupindua hapa, lakini wote mnakuwa ni waimbaji tuseme, wanamuziki wote, unaweza?
Yeah. Yeah. Hiyo inategemeana. Kuwezekana hii masuala hayo inakuwa ni mipango ya Mungu tu.
Mm.
Okay.
Lakini kibinadamu binadamu mimi sio vitu vyangu. Kuwa na mtu ambaye tunakuwa tuna show off maisha fulani.
Mm.
Unajua mwanamke hawezaki kushow off maisha ambayo hayana uhalisia. Kuna muda tu ataanza kuonesha uhalisia, hapo ndo tunaanza kufeli sasa.
Mm.
Kikawaida mtoto wa kiume huwaga hata mimi ukiniangalia ninavyoimba mistari yangu na mavideo mawani kibao natembea na hang out, unaweza ukahisi kama huyu jamaa huyu na mistari yake anaweza kuwa ni mtu fulani, kumbe ni mtu fulani ambaye niko calm sana, niko karibu na Mwenyezi Mungu, vitu kama hizo.
Mm. Mm.
Anapenda mtu mmoja kwa dhati.
Kama alivyotukatalia kwamba hana wadada
Of course. Yeah.
Anajisifia huyu.
wengi.
Yani mi brother, in short, yani kwamba mimi katika ukuaji wangu sijawahi kubahatika au kufocus na watu wawili.
Mm.
Siwezi, lazima kuna mmoja nitampoteza.
Mm.
Siwezi yani.
Lakini pia kama reaction yako kwenye mawasiliano iko hivyo, pia nitakutetea. Huwezi kuwa nao wawili.
Of course, unaona madam anaelewa.
Kidogo sio sana, kwa umbali.
Yeah. Kwa sababu niko slow sana na load. Nahitaji mtu fulani wa kunifanyia backup na nini.
Okay. Sawa.
Kuupdate memory na nini.
Tunaelewa.
Yeah, man.
Haya. Mi nataka unipe hali ya mahusiano yako kwa sasa hivi kwa hizi herufi A, B, C, D na E.
Yeah. Yeah.
Yaani tukisema A unaanza na A, yani inakuwaje?
Yani
Mpenzi wako sasa hivi, labda mimi nikisema mpenzi wangu sasa hivi kwenye A ananielewa.
Ehe. Ehe.
Ameniacha.
B
Bado nampenda.
beautiful, labda ni mrembo.
Eh.
Umeona hiyo ya Kiingereza nimeitafutiza. C
Mm.
Eh.
charm.
Eh.
Umeona?
Yeah.
D jamani, she's so daring.
Mm-mm.
Eh?
Sinaanza na D.
So, yani nampa mfano yani.
Ameelewa.
E labda ni mwelewa.
Nakupata. Yeah.
Uelewa, si ndio? Elimu ipo yani. Si umeona? Ehe, wewe kwako ikoje?
Yeah.
Excellent.
Excellent. Katika vitu ufanyaji wake, si ndio?
Hapo sasa.
A
Hapo kuna baadhi ya vitu nitarodi lakini tutavumiliana, lakini kwenye A hapo ananielewa sana.
Ah,
umeigeza yangu.
Yeah.
kwamba yupo kumbe.
Of course yupo kwenye mstari.
Yupo. Wewe, kijana kama huyu handsome kama hivi awe single kweli?
Sawa sawa. Na mimi nataka kushangaa.
Mi tungemtoa kwenye kipindi.
Inawezekana mzee wangu.
Mna bana. Ehe, ana
Ndo hiyo A ananielewa.
Anamwelewa.
B
B
B
sasa poa kama nitakuwa na kopi zako. B of course she's beautiful but hapo B nyingine inakuwaje hapo B ni beautiful, yeah.
brain
yuko bright. Si unapenda
Of course,
bright.
wanawake wenye akili?
exactly.
Okay.
Okay.
She's beautiful, she's bright, yeah, something like that.
C
Yani si kwa upande wangu iko conscious sana.
conscious.
Yeah, kwa upande wangu mimi.
Sisi tuko Kijombe kule hatuelewi Kiingereza.
Kwa namna ambavyo nimeiweka mimi kwamba yani Yuko real.
Mhm.
Kwa upande wangu yani yani
Ni muhalisia yani, ajali mafikifiki nini.
mamna anaelewa kwamba mimi ni mtu fulani ambaye nikiwa kwenye makamera nakuwaga ni mtu gani, nikiwa tukiwa wawili ni mtu gani, nikiwa na watu wazee ni mtu gani, nikiwa na vijana ni mtu gani.
Amenyooka. Mm.
Kwa hiyo she's very conscious for me, eh.
Okay. D
D bwana D hapo mwanangu anadeka sana kwangu.
anadeka.
Anadeka sana, yani kwa mideko mingi kwangu.
Na unamdekeza pia.
Of course maua mazuri unajua sometime lazima yamwagiliwe mwagiliwe maua, vitu kama hivyo, yamwagiliwe maji na nini, vitu kama hizo.
Eh.
Kwa hiyo kwa namna,
Hapo
Mwaka jana nani Owen alisema yeye kwa sababu ni ngumu kumeza nini mambo ya mideko,
yeah.
ehe.
yani kama inamuia sana ngumu kwenda nayo.
Sasa kushikana shikana mabega.
We vipi?
Hapana, mi kidogo niko tofauti kidogo.
Acha si umwache amalize hii.
Ah, bado kwenye D, kwenye deka hapo.
Tuko tunaichambua deka hiyo, si ndio?
Eh, eh,
Mi bwanangu niko tofauti na wewe kijana aliyezungumza hivyo. Mi kidogo inapokuja kwenye swala la mahusiano, mi mzee wangu niko very romantic sana. Niko very romantic, ndio maana nakwambia siwezagi kuwa na zaidi
We,
zaidi.
ya wanawake wawili kwa sababu mmoja lazima nitampoteza.
uko romantic.
Okay.
Yaani nikuangalie kwa.
Anaye mtu ya mwisho E
Ah ah.
Hii hapo sasa she is very accurate. Ndio hiyo sasa tunarudi S ndo E.
E A. A accuracy ni A.
Ah, okay, E hapo.
Eh.
Tunaendelea kupendana. Tunaendelea. Something like that.
Au ni excellent.
Whatever, lakini yeah, umo.
Mm. Sawa.
Yeah.
Ni changamoto mpya ambayo tunakuja nayo kwa kila mgeni anayekuja. Kwa hiyo ajiandae huko na hii ABCDE.
Oh, of course,
Ah,
Eh,
imekaa sawa, imekaa sawa.
siku ingine itaanzia F.
F. Kwenye Q pale utapata nini? Quality. Ah, sawa.
Q.
Tutatafuta.
Cute hapo.
Ah, cute.
Sa
Ah, cute hamna bwana.
Au haikai.
Cute ni C.
Ah, shit.
Sawa bwana. Tutu ulikuwa unasema tunampeleka haraka, una swali lako nawe
Yeah.
hapana, nimeona pale kwenye maswala ya kudeka na nini
kwenye kudeka.
Yeah.
romantic.
Mm.
Wewe unampeleka haraka. Si tunataka watu waje kuleta utofauti.
Mhm.
Watu wanaamini kwamba ninyi mnaoimba vitu vya hivyo mko mna ugumu ugumu sana yani.
Ah,
Wewe unajiamini kama uko romantic?
of course, mi kidogo niko tofauti kwa sababu nachokiandika kwenye mistari sio nachokiishi. Sijui unanielewa?
Mm.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo ndo tofauti yangu. Ndo maana ukijaribu hata kufuatilia nyimbo zangu, mimi ni mmoja kati ya wasanii ambao wa Nyanda za Juu Kusini natumia kalamu vizuri. Siimbii miemko, yani natumia kalamu.
Mm.
Ukijaribu kusikiliza nyimbo zangu utakuja kuelewa yani kwamba huyu mshikaji anatumia kalamu.
Mm.
Yani haimbii miemko. That's why niko tofauti na watu ambao wanaimbia miemko. Maisha ya mziki na maisha halisia ni vitu viwili tofauti.
Mm. Tofauti.
Yeah man, as a binadamu na feel pain na fall in love.
Okay.
Kwa hiyo haijalishi mimi ni artist ni nani, lakini as a binadamu vitu ambavyo vimetuumba Mwenyezi Mungu mimi niko navyo.
Mm.
Nakupa scenario alafu utolee maelezo. Pengine kuna mtu anahitaji ushauri au anaweza akawa atakutana nacho hicho kitu na ajui angefanyaje.
Yeah. Of course tuondoke, huh?
Kuna huyu mtu ambaye yeye yuko single, anatafuta mpenzi, anaweza akawa mwanaume au mwanamke, lakini anaenda kukutana na mtu ambaye
Yeah. Naam. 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 Yeah.
yuko na maumivu ya kumpoteza mwenza wake, na kumpoteza huku si kwa kuachana, amefariki dunia.
Of course. Yeah. Nimekupata hapo.
Umeona?
Ndio.
Anakuja, bro, mi na hivi na hivi, nafanyaje? Nampenda sana na yule binti bado anaumia kwenye moyo wake kwa kumpoteza yule, na kuna vitu vingi sana ambavyo alishare, yuko navyo nyumbani kwake, kwenye simu, wapi.
Yeah. Kwa hiyo kumshauri mtu ambaye ameondokewa na mpenzi wake, si ndio?
Ambao huyo mpenzi pia hataki kukubali kirahisi kwamba huyu amefariki, wewe nianze kumove on, bado anaishi naye.
Kitu ambacho cha kwanza mimi nitamweza kumweka sawa kwenye kiakili, kwanza nitaanza kumweka sawa kwenye masuala ya emotional.
Mm.
Unajua kuna masuala ya akili, mental disorder, kwa namna moja ama nyingine watu tumezaliwa nayo au imetukuta wakati tunakuwa.
Mm.
Hiyo ya kuzaliwa nayo inakuwaje brother?
Mm.
Inakuwa hivi. Kwa mfano unakutana na kijana ambaye amelelewa na wazazi wake wawili. Sawa, huyo sawa sawa kuna kipengele cha emotional feeling anakuwa yuko sawa sana kwa sababu love, upendo ule ameonyeshwa, kudeka kule nini.
Mm. Mm.
Yule ambaye amezaliwa bahati mbaya wazazi wake walitoka, kwa namna moja ama nyingine kile kipengele cha emotional kinakuwa kina tatizo kile.
Mm. Ndio.
Hawawezi wakawa sawa.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kwa kitu cha kwanza tutaanza kumrekebisha kwenye kipengele hicho. Inamaanisha mwenza wake si ametangulia.
Mm.
Kwa hiyo sasa kitu ambacho unatakiwa uende naye sambamba ili muweze kuishi vile ambavyo yeye anataka, kitu cha kwanza kiwa mwambie bwana, kuna watu ambao tuliwapenda. Sijui kama unanipata brother.
Mm.
Kuna wazazi, kuna ndugu, jamaa, marafiki ambao walikuwa ni tegemezi kwa kiasi kikubwa kuliko hata mpenzi.
Ndio. Mm.
Sijui unanipata brother.
Okay.
Wazazi na namna gani vipi wameondoka, sawa, tumewazika na tunaishi na still tuna move.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya part ya maisha. Ichukulie kama hatua ya kujifunza na hatua ya kusimama. Utaangalia yeye ana react vipi.
Mm.
The way ana react, unajua namna gani ya kwenda naye.
Ya kuingia naye.
Yeah man, that is it bro.
Okay. Kwa hiyo ni kumwambia ukweli kwamba akubaliane na ukweli.
Yeah, kwa sababu akishakubaliana na ukweli vitu vingine inakuwa ni very easy.
Cha kwanza kabisa. Mm. Mm.
Unajua brother, ukipoteza milioni 10 sasa hivi,
Ni eh. Mm.
ukaelewa sababu zilizokufanya upoteze milioni 10. Bwana, nimepoteza milioni 10 kwa uzembe.
Mm.
Nilikuwa natumia labda kupatipati na nini, ile kitendo kuaccept nimefanya ujinga, next time nisirudie, ni moja kati ya improvement ambayo inaweza kukusababisha ukapata hela zaidi ya hiyo milioni 10.
Mm. Mhm. Tutu mi nawaambiaga watu, si ndio? Yaani kujua tatizo kwanza ni kitu cha kwanza cha kuanza kuchakata swala lako katika kulitatua na kuendelea mbele.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hana haja ya kumpeleka haraka pia.
Of course. Yeah man, ukimpeleka haraka utampoteza. Ndio hawa vijana wengi tunakuta wanajitundika kwa sababu anakuta wewe ndo ameamini mshauri wake, si ndio?
Mm.
Kitu ulichomshauri bado haujaenda kutusua lengo lake. Sijui kama unanipata.
Mm.
Kwa hiyo anaona nothing kitu ambacho anaweza kapata kama mtu naye muamini kanishauri, lakini naona bado.
Mm.
Ogopa sana mtu akiomba ushauri kwako, inamaanisha wewe ukae active sana kwenye kumshauri, usikurupuke, kwa sababu duniani tuko watu wengi.
Mm. Mm.
Sijui unanipata brother?
Okay. Yes.
Kwa nini kakuchagua wewe?
Mm.
Anaamini wewe kwa namna moja nyingine kuna madini anaweza akapata akamtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. That's why ndo maana mtu akija kwako kuomba ushauri inabidi urelax kwanza, utake deep breath, yani umsikilize.
Okay. Mm. Mm.
Sijui unanipata brother?
Leo kitaalamu zaidi.
Alafu kabla hujatoa majibu huo wewe tayari ushaangalia matokeo ya hayo majibu unayompa na unampa huyo yuko katika hali gani.
Eh. Mm.
Usije ukakutana na mtu ana changamoto unamshauri wewe unacheka cheka.
Yes.
Yuko serious.
Unakuwa make sense.
Mm.
Sijui unanipata?
Mm.
Kuna namna ya kuendana naye.
Okay.
Unaona kabisa mwenzako machozi yanamdondoka, wewe unamshauri unacheka cheka.
Mm.
Inabidi uvae uhusika kwamba hilo tatizo kama liko kwako hivi, hapo ndo mnaweza mkaenda sambamba.
Calm down nini? Yes. Mhm. Sawa.
Yeah man.
I got you.
Let's go bro.
Mm. Kwa hiyo ukisikia neno condom wewe unaweka nini kichwani mwako?
Mi kwangu it's a blessing. Nachukulia ni kitu ambacho cha kawaida. Unajua sisi wa Tanzania tunachelewa sana kuupdate.
Mm.
Kuwa updated na vitu. Sijui kama unanipata.
Mm.
Kila kitu kuna faida na hasara. Sijui kama unanipata brother.
Mm.
Miaka ya nyuma kondom mimi naichukulia ni moja kati ya mpango wa uzazi wa mpango, kitu kama hicho. Sijui kama niko sawa brother.
Mm. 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 Mm.
Kuna njia za uzazi wa mpango nyingi.
Okay.
Lakini kama vijana unajua kuijua kondom vizuri na kujua namna ya kuitumia pia ni moja kati ya mafanikio brother, kwa sababu maisha sasa hivi wazima ni wachache, yani ambao wagonjwa ni wengi kuliko wazima.
Mm. Okay.
Yani itafika time tutaanza kushangaana, we mzima unatoka nchi gani wewe? Sio kama unanipata? Yani wazima
Mm.
Wako wachache
Watakuwa wachache.
ni wachache kuliko wagonjwa.
wagonjwa
Mm.
Kwa hiyo kutumia kondom ni moja kati ya kinga, afu ni kitu ambacho hata mimi nikiwaga na sometime labda girlfriend ambao nimepitia kuwa nao waga nawaweka wazi.
Mm.
Ukiona wallet na kitu fulani usishtuke.
Usishtuke.
Yeah man.
kawaida.
Mm.
Hii inajaribu kuonesha upendo, kama ikitokea kuna sehemu nimeshindwa kujizuia nimekuprotect.
Okay.
Man. Yeah, nikiteleza namna gani nimekuprotect.
Aha.
Kwa upande wangu kwa namna moja ama nyingine kondom mimi naichukulia kama ni kinga tu.
Umemlinda.
Yeah man, ya kunifanya inisaidie nitimize malengo yangu.
Okay.
Unajua sio kila mwanamke unaedit naye una malengo, yani unaweza ukafika naye sehemu fulani kwa sababu hatujajuana, tumekutana tu bomkubaa miezi kadhaa, kila mtu ameficha makucha yake kutokana na kwako ameona na uhitaji na kitu fulani. Kwa hiyo usipotumia kinga unaweza ukapata mtoto mkaanza kukataa. Kwa nini unakataa?
Mm.
Unaweza kuona Such kind of woman, mbona kama anapigwa ambazo sio zangu, alafu na mtoto naye huyu nitaishi naye vipi?
Okay. Mm.
Yaani kwamba huyu anaweza kamechi kuongea na bi mkubwa huyu,
Okay.
Mm.
unaona kabisa hamna, haviendi.
Hamna, haviendi.
Sasa hapo inakuwaje?
Mhm.
Lakini light ukitumia kinga, kadri mnavyozidi kuishi unakuja kugundua kwamba huyu ni the best au sio.
Mm. So the best.
Kwa hiyo tuondoke nayo kwamba tukiwakuta nazo ni kwa sababu mnatulinda.
Yeah man. Yeah, of course, kwa sababu ni moja kati ya kinga. Yeah man, mtoto wa kiume kwa namna moja ama nyingine anakutana na changamoto kibao katika mbilinge mbilinge za maisha.
Okay. Mm.
Kikawaida mtoto wa kike bwana, brother, wanashangaza sana. Kwa nini brother? Kuna mtoto wa kike wakati tunasoma anaweza akampenda mwanaume darasani kwa sababu ana akili. Kuna mwingine anaweza akampenda mtoto wa kiume darasani kwa sababu ni msumbufu au mpiga kelele.
Okay. Mm.
Sio, unaelewa?
Mhm.
Kwa kila mtu anampenda mtu. Sasa ogopa sana mwanamke akupende kwa sababu ya kitu fulani. Kuna time utafika hicho kitu wewe hautakuwa nacho.
Okay. Kitaondoka. Mhm. Yeah.
Inamaanisha wewe lazima atapeperuka wewe.
Mhm.
Yeah man.
Sawa. Ah, leo ni darasa alafu ni interview pia.
Imekuwa vizuri. Mara ya mwisho lini umelia kwa ajili ya mapenzi?
Mimi kuna swala la mapenzi bwana, kulia.
Machozi.
Tuongee ule ukweli.
Akiuhalisia mimi kiukweli, Mwenyezi Mungu ananiona.
Mm.
Sijawahi kuangusha machozi. Sijajua kwa sababu gani.
Kuumia,
Kuumia inatokea kama mtoto wa kiume inatokea mara kibao, lakini kumwaga chozi.
nani alikuumiza zaidi? So kumtaja, scenario yake ilikuwaje?
Bwana aliyeniumiza bwana, kulikuwa na a beautiful lady fulani hivi.
Mm.
Oya. So poa bro.
Napenda
Hizi mambo so poa.
Ehe. Alikufanyaje?
Unajua mimi kama mimi maisha yangu waga napenda sana kuweka under carpet sana. Sio mtu wa kuyaonesha front page.
Mm. Yes.
Sasa yule bwana mtoto wa kike alikuwa anaaminia sana raia ambao wanajihusisha na masuala ya entertainment hizi.
Wanaoonekana onekana nini?
Pasipo kujua mimi kuna entertainment nipo kitambo afu ni mbaya.
Mm.
Sijui unanielewa?
Mhm.
Sasa mimi nilikuwa namficha sipo upande hizo. Sijui unanipata brother? Akatokea kumuelewa mshikaji fulani hivi wa media bwana.
Okay.
Bongo hii mwanangu.
Mm.
Kutokea kumuelewa nini zile. Mimi kwa namna moja ama nyingine akaanza kuniona kama kinega, yani nonsense bro. Sijui unanipata? Simu hazio.
Yeah.
Unajua mwanaume ukituma simu, ukituma message, mtoto wa kike haokoti simu mara ya kwanza.
Mm. Ndio.
Ukatuma message haokoti simu, ikakauka siku bro, bado hajaona message, hajaona nini, inabidi ujiongeze bro.
Ya pili. Ah, dharau. Mm. Mm. Mm.
Sijui kama unanipata.
Ndio.
Na mimi kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu waga naweza kucapture, kumuelewa mtu mapema sana.
Mm.
Yaani akishaanza kuonesha dalili za mapicha picha namuelewaga mapema, huyu anataka nini, huyu ana nini.
Mm.
Simuoneshi kile kitu hata kama niko nacho. Kikawaida wanasema unavyoingia kwenye mahusiano na mwanamke, jaribu kumuonesha changamoto zako, sio mafanikio yako.
Mhm.
Sijui unanipata bro?
Mm. Okay.
Changamoto zako.
Aziishi kwanza hizo.
Yani kwamba uone yeye ana react vipi. Sawa?
Anawezana.
Mm.
Mm.
Unakuwa na mtoto wa kike fulani beautiful lady nini, ukimuonesha changamoto zako unakuta kuna muda anabadilika, anaanza kuongea vitu vya kiume, unazingua.
Mm. Mm.
Sijui namna, unajua oho, huyu ndo mwenyewe sasa, yule anayenificha ficha huyu ndo.
Acha bwana.
Sasa hizo hazipo.
Okay.
Unakuta unazingua, sijui yani anabadilika kabisa, unajua huyu sasa vile vitu anavyovionyesha mtoto wa kike akiwa amebadilika ndo yeye yule.
Mm.
Kwa hiyo kama wewe ukiwa unafanya vitu vya kuzingua ni rahisi kumjua mwanamke wako kabla hujamuoa.
Mhm. Mm.
Okay.
Ila ukiwa unafanya vitu vya upendo upendo ni rahisi kupotea kwa sababu hautomjua uhalisia wake.
Mm.
Ila ukiwa unafanya vitu vya kuzingua ni rahisi kumjua huyu ana react, akiwa ana react anakuaje, akiwa na hasira anakuaje.
Mhm.
Sasa twende kuna huyo beautiful lady bro.
Ndio.
Kwa hiyo sasa alipotokea kumuelewa yule mshikaji, basi mimi mwanangu baada ya kuona simu mbili tatu aziokotu nini, mimi nika move on bro.
Mm. Mm.
Sikumtafutaga. Sijui kama unanipata.
Ndio.
Mimi moja kati ya vitu ambavyo inanikuwa ni rahisi ku move on, mimi ikitokeaga mapicha picha kama hayo bro, huwaga najikita sana.
Mm.
Mimi napenda sana kuangalia movie.
Yeah.
Yeah, ma movie haya, alafu na vimazoezi fulani hivi. Yani sio mazoezi yale serious ya kututumuka, vimazoezi fulani hivi utoke jasho nini.
Mm. Ya uongo uongo tu. Mm. Ndio.
Nasahau, yani I think one week mimi mtu nampoteza kichwani.
Wiki.
Yani kwanza huwaga naanza, haijalishi.
Haijalishi umekaa naye muda gani.
Kwanza naanzaga kufuta vile vitu ambavyo zile moment naanza kuzidelete kwanza.
Mm.
Hiyo ninakupa technical.
Hiyo yangu hiyo.
Naanza kwanza kudelete kwanza.
Hiyo si nilikwambia mimi.
Umeanza. Kwa hiyo naanza kwanza kudelete zile moment ambazo yeye alihusika kwa namna moja ama nyingine.
Mm. Okay.
Nikisha delete zile moment, Inakuwa ni rahisi kumove on. Nikijikita tu na mamovie movie na mishe mishe zangu, yani kuwa ndio maana watoto wa kike wanashangaga baada ya kuachana na mwanaume, unakuta mwanaume anatusua kwa nini?
Yeah. Ameamua kujikita na mambo yake.
Kumbe hapo sasa yeye kaamua kufanyaje?
Mm.
Kujikita na michongo yake, ndo anatusua.
Okay. Mm.
Sio kama unanipata. Kwa hiyo mtoto wa kike yule bwana, mimi baada ya kuna nini? Kupita kushoto akaenda kulia, akaendelea na maisha yake. Sasa picha linavyoanza sasa, baada kutoa ngoma yangu inaitwa Stone One, ndo akaanza kujua that guy kumbe ni artist eh.
Eh. Tena ni hatari. Mm.
Kuja kucheki, afu ile Stone One kaja nikatoa MK Urusi kapigwa television fulani.
Eh. Kiurusi.
Mishtuko ikaanza, messages zikaanza brother. So wewe ungekuwa wewe ungefanyaje?
Babe. Amna, anakula tofali.
Eh?
Tofali linamuhusu.
Ndo slogan kuna vikao wewe unahudhuria kumbe mwanangu.
Mm. Niko vizuri.
Kwa hiyo sasa messages zilivyokuja kunirudia kama kawaida, nikaishi naye Kichina.
Eh. Kama kawaida.
Yanapita kushoto mimi napita kulia.
Mm.
Ikawa imeisha hivyo, lakini kuna kitu alijifunza.
Mm.
Usimkatie mtu tamaa,
Ndio.
Mm.
usimfikirie mtu tofauti usiyemjua.
Mm.
Ogopa sana mwanaume ambaye anakuambia mara nyingi sana changamoto.
Mm.
Hakwambii successful zake, anakuambia nini?
Changamoto.
Changamoto. Inamaanisha kwamba huyo improvement zipo, ila hataki kukuonesha. Ukikaa naye sambamba utazijua tu.
Okay. Mm. Tukumbushe tena, una mtoto?
Ah, mimi hapana.
Okay.
Yeah, kipengele hicho mwanangu sitaki kufeli.
Hehe.
Kumaanisha nini?
Amekwambia yuko na kinga muda wote jamani,
Bro.
Achana na kinga.
hujasikia?
Usinukuu vibaya madam.
Kinga ni magonjwa na vitu vingine.
Na mimba pia.
Usinukuu vibaya. Of course kama alivyosema, lakini moja kati ya kitu ambacho mimi niko very sensitive sana kwenye familia, moja kati ya page ambayo haichaniki kwa vijana.
Mm. Mm.
Unajua vijana maisha yetu ni kama daftari. Cha, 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 cha.
Yes. Kila siku nafungua ukurasa mpya.
Kuna baadhi ya ukurasa mwingine ukiangalia nimezingua unachana unatupa.
Mm.
Lakini kuna baadhi ya kurasa huwezi kuchana.
Mm.
Moja wapo ukizaa na mtu ambaye sio sahihi. Na maana kiumbe mshakiumba pale.
Mm-hmm.
Huwezi kuchana
Hiyo huwezi kuchana, hicho ni cha
Cha kwenu.
cha kwako.
kwako.
Mm.
Ukikataa hapo sasa ni masuala ya Mwenyezi Mungu hapa anaingilia kati. Sio kama unanipata?
Mambo ya laana nini, majonzi.
Kwa hiyo mimi kwa namna moja ama nyingine kipengele hicho sitaki kufanya kimazoea wala kimiemko. Sio mimi natamani kuishi katika definition ya family.
Mm.
Sijui ile ya civics ilikuwa nasemaje? Sijui sio types ya family.
Aha.
Kama unaikumbuka brother definition ya civics ile ya family, hebu nikumbushe kidogo.
Okay. Ya civics.
It's a group of people sijui close related sijui nini nini together nini.
Related sijui na baba mama watoto sijui damu sijui nini.
Sasa nataka kuishi maisha yale.
Wewe si umetoka darasani juzi tu, hebu ukumbuki.
Sio nataka
Nani?
Tutu.
kuishi, umesikia brother?
Eh.
Nataka kuishi maisha yale, yani kwamba familia, baba huyu hapa, mama huyu hapa, watoto hao hapa na nini.
Eh. Mm.
Sio kwamba baba huku hivi na nini.
Na ile extended, kuna nuclear family extended.
Kwa in short sitaki kuishi maisha ya types za family.
Eh. Mm.
Nataka kuishi maisha
Unataka familia yenyewe.
Ya family.
ya familia yale. Ndo nataka kuishi kwa sababu ni moja kati ya baraka.
Mm-hmm. Mm.
How do you feel uko na familia yako, mna move together, watoto wana move, yani wana improve vizuri, hakuna migogoro gogoro.
Mm.
Mpenzi mm,
Yeah, it's such kind of kitu kama hicho, yeah.
Na kabla tu tujauliza hapo, kulikuwa kuna somo nalisikiliza.
Yeah.
Wanasema familia yenye furaha,
Yeah. Yeah.
watoto watawaheshimu wazazi wote, especially wataanza na baba, kwa sababu yes ndo ana connect wote.
Of course. Yeah.
Ila ile familia ukiona ina migogoro, lazima watoto watachagua upande, na mara nyingi huwa wanaenda kwa mama.
Yeah. Mm.
Kama mama hayupo basi watatafuta ndugu, ila ujue tatizo linaanzia kwa baba mara nyingi sana. Kwa hiyo umeshajihakikishia kuwa baba bora ni vizuri.
Yeah. Yeah.
Lakini hapo kabla tu pia hajakuuliza, kuna tukio kubwa sana lilitokea Iringa juzi kati.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yule kijana mwenzetu amefanya mambo ya ajabu kweli.
Yeah.
Amemuua mtoto miaka 6, kamkatakata vipande, kamflash off kwenye choo.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Hatujui uchunguzi unaendelea sababu ni nini, lakini tunarudi nyuma kwenye maisha yetu ya sasa hivi ambayo tupo nayo, hiyo kuzalia nje na mtu ambaye sio sahihi na vitu kama hivi.
Mm. Yeah. Uh-huh.
Kijana ambaye sasa hivi anakusikiliza yuko na mzazi mwenza ambao wametengana, mtoto anashare, atakuja weekendi, yani hawaishi pamoja lakini wana mtoto.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwenye malezi ya huyo kiumbe na kwenye kukua wote kwa pamoja, kuhakikisha mtoto anakuwa vizuri na yeye pia atakapopata familia na vitu kama hivyo aendelee kuwa fresh, unamshauri ajikite katika nini?
Yeah. Tukianza na mtoto wa kike kwanza ambaye amepewa ujauzito, sawa?
Mm. Mm.
Mtoto wa kike yoyote Ili aweze kutoboa maisha yake, aweze kwenda kunelula.
Mm.
Akiona amepewa ujauzito na mtu ambaye ana mapicha picha.
Mm.
Sawa?
Mm.
Alee yule mtoto fresh, akitaka ujauzito tena aende kwa huyo jamaa huyo huyo.
Mm?
Sijui kama unanipata brother.
Hata kama ameoa.
Yaani hapo sasa ndo mapicha picha anaanza mengine, lakini kiutaalam na ushauri ni vizuri akazaa na mtu huyu.
Mm. Mmoja.
Yaani akishazaa na huyu, kama sasa hivi kuna vikao vyetu wanaume hatoi mwanamke ambaye
Tunaonea huruma bwana.
hiyo sasa ni wewe. Hiyo sasa usituzungumzie wote. Kwa hiyo sasa akishazaa na huyu, akaja akazaa na huyu, akazaa na mwingine, tayari future yake ishaharibika.
Ehe. Mm. Ya, kweli.
Hapo sasa atafute mzee mwenye kisukari ambaye amechukua labda pensheni, huyo wao wanaweza kalea tu.
Okay.
Haonaga tatizo. Lakini kwa kijana ambaye ana akili timamu bro, na ni mpambanaji na anatokea kwenye familia ambayo inaelewa umuhimu wa familia, hawezi kufanya kitu kama hicho.
Mm, mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo kwa mtoto wa kike tunashauri, au kwa mimi mtazamo wangu na akili yangu ndogo, nafikiri ni vyema zaidi akazaa na mtu huyo huyo, hata kama alimkataa, atafute njia yoyote azae naye tena huyo huyo, kiasi kwamba akishazaa na mwanaume watoto hata watatu, mwanaume mwenyewe lazima, mwanaume mwenye akili timamu ata come back.
Mm. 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 Sasa kuna wengine toxic, yani hawaeleweki.
Hamna, wewe una watoto watatu nje afu uzingatii bro, hao watoto wakikua wewe utaonekana kinega.
Mhm.
Lazima kwa namna moja ama nyingine mtoto wa kiume arudishe majeshi.
Okay.
Yeah, lakini sasa tukija kwa hiyo, tuko kwa upande wa kike, si ndio?
Mm.
Wa kiume bwana. Ukiona umezaa na mwanamke ambaye sio sahihi, hapo mwanangu wewe uko kwenye hatari ya kutangulia kufa blaza.
Kwa nini?
Blaza, wanawake wana vichomi.
Baadhi sasa.
Yani sio baadhi brother. Umeshasema umezaa na mwanamke sio sahihi, huo baadhi unatoka wapi?
Eh. Aha. Wengine
Yani kwamba umesema sio sahihi,
Basi ndo huyo huyo wa kwake.
okay.
sasa baadhi inatoka wapi brother?
Aha.
Huyo wa kwake.
Kwa hiyo ina maana kama umezaa na mwanamke ambaye sio sahihi brother,
Mm, mm.
hapo brother, hapo ushauri hapo brother, maombi, jaribu maombi, vitu kama hizo.
Kanisani.
Kanisani zingatia kuwa mtu wa ushauri, kwa sababu muda mwingi wewe kiakili unakuwa huko sawa brother. Sijui kama unanipata?
Yeah.
Yaani kiakili mtu ambaye unategemea anakupa furaha, anakupa huzuni.
Mm.
How do you feel?
Bad.
Kwa hiyo kiakili lazima hautakuwa sawa. Kwa hiyo uwe ni mtu wa kuhudhuria ibada. Unapiga kama story, yani chimbuko, madam tumweke pembeni kidogo.
Mi na wewe sasa. Mhm. Ziba masikio.
Hii chimbuko la mashangazi unajua limetokaje bro?
Nimezima kabisa.
Mhm.
Ni kwamba kipindi tunakuwa kunakuwa kuna masista du wale, yani club si nini na nini, yani wameendaenda, sisi tunakuwa tunaonekana maboya. Si unanipata?
Okay.
Ikafika stage wakaona huu nimesogea.
Mm.
Alafu
Huku sio huku.
tayari washaharibu.
Mm.
Hawana mtoto, hawajaolewa na nini. Wanaona sasa hapa tutafute wazee wenye pensheni hapa.
Mm. Okay.
Wazee ambao wamestaafu.
Mm.
Unajua wazee bro wanakea kwa sababu wana familia alafu hawana pilika, pilika nyingi za utafutaji.
Ndio.
Kwa hiyo tutafute wazee kidogo ambao kwa namna moja ama nyingine hawana mambo mengi.
Mm.
Wazee hawanaga mambo mengi, kwa hiyo wanatafuta wazee, wanaolewa. Wakishaolewa sasa mapicha yanaanza. Yule mzee lazima aondoke. Akishaondoka sasa si anabakia mzee na mjumba, anabakia mtoto wa kike na mjumba.
Anamwachia ndio.
Ndinga zinakuwepo, sosi ya mitonyo inakuwepo, ndo wanakuwa shangazi sasa, wanarudi kwa vijana kuchangamkia.
Ndo anakuja sasa kwako.
Vijana wengi si wanajitafuta, hawana mitonyo.
Ah. Mm.
Ndo hapo wanapata wale vijana wanaopenda kitonga, ndo tunaondoka.
Chap chap. Story nilikuwa sijai kufikiria.
Simple like that bro. Kwa hiyo sasa mtoto wa kike unasema anabadilika, lakini kama kuna Biblia alisema aliweza kuongea na nyoka blaza.
Mm.
Hilo picha hilo. Mungu, wewe Biblia wenyewe anaizungumzia hivyo vitu mwanangu. Wewe ni nani yani kwamba uende tofauti blaza.
Bana. Mm. Okay.
Ameweza kuongea na nyoka, wewe ni nani?
Ni hatari. Ni hatari.
Lakini in short sio kwamba tunawasema vibaya.
Mm.
Kuna mama zetu ambao wametulea, wako smart sana.
Yeah, yeah. Mm.
Kwa nini? Mimi nashangaga sana kuona mtoto wa kike anajiita superwoman.
Mm.
Superwoman ni mzazi wake.
Mm.
Ndio ninavyoamini mimi, yani kwamba mama yako aliyokulea, mtoto wa kike amekufanya umekuwa hivyo na tabia nzuri, ana deserve kuitwa super, sio mtoto.
Woman.
Sasa hivi imefika stage mtoto, imefika stage bro, mtoto wa kike anajiita makamanda.
Oh, tutulia bado eh. Kamanda ameenda wapi huyu?
Sasa ndo jiulize, afu unatumbukia kwa kamanda. What do you expect bro?
Sawa, Venture. Hivi ni Ventuale au Venture?
Yeah. Wengi waga wanafupisha, unajua watoto wa kike wanaitaga venture, Wanyamwezi wanaitaga ventual.
Venture.
Yeah, kirefu.
Ah, si tuendelee kuita Venture. Haya, Venture.
Tuntu akiniita Venture inapendeza zaidi. Yeah man.
Okay, muda umeisha ujue.
Aha.
Na hajasema chochote kuhusu mpenzi wake wa sasa.
Ehe. Lakini ehe, ndo nilikuwa naenda huko sasa.
Huyo anahitaji part 2.
Aha.
Muda umeisha.
Yeah.
Hapa tuna kama dakika 2 tu za kuiba.
Oya, mbona kama muda umeenda speed sana brother?
Tutakuwa na part 2 usijali. Na yenyewe part 1 hii ujue kutoka mwaka jana mwezi wa 8 tunatafutana.
Ah, bro.
Kwa hiyo nataka sasa hivi umwambie neno lolote, umsemee mpenzi wako maneno mazuri.
Yeah.
Atakuwa anakusikiliza lazima tu.
Ah, kitu nachoweza kumwambia ni kwamba mimi ni kijana mpambanaji as usual, as anavyojua. Kuna muda simu zake siokoti, kuna muda yeye kwa namna moja ama nyingine simpigii simu, aelewe namzingatia. Ni mbilinge mbilinge tu za maisha za kutafuta ugali, lakini namzingatia sana. Namwombea kwa Mwenyezi Mungu akae kwenye mstari ambavyo Mwenyezi Mungu anataka. Yeah, simple like that, lakini namzingatia. Yeah man.
Sawa. Kwenye hii Mbali Nawe mstari gani unapenda sana kumwimbia?
Ah, mbali nawe hapo, of course mimi bwana, mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano anapendaga miziki yangu, lakini mimi waga sipendi kumuhusisha.
Tena?
Yaani anapendaga, anashabikiaga, lakini mimi hata sometime mwenyewe sometime waga sisikilizagi baadhi ya nyimbo zangu, waga sio mtu sana yani.
Ah ah.
Kwa nini nakwambia hivyo?
Wewe msanii wa ajabu.
Ah, kwa nini nakwambia hivyo brother? Mimi ni msanii ambaye naandika sana. Napenda kuandika. Kwa hiyo nikiwa nasikiliza nyimbo moja sana, nitajikuta naandika nyimbo za design, yani mahadhi ya design kama hiyo sana.
Hiyo hiyo. Ah.
Ndio maana huwa nikitoaga ngoma napenda sana ku exchange idea na nini, kuto kusikiliza sana, kuto kuzingatia vitu kama, sio kwamba sipendi wala nimeandika vibaya, no. Kwa sababu nahitaji niandike kitu bora zaidi ya hicho. Kwa hiyo kwenye nyimbo yangu pale wanasema, kuna sehemu nasema uwazuri linastawi sehemu yenye mane.
Laini gani?
Hiyo hiyo hapo.
Kumaanisha?
Mtoto wa kike ana improve, anakuwa sawa sehemu yenye amani. Sio mane, sijazungumzia kama hela bro. Mtoto wa kike anakuwa sawa sehemu ambayo anaona yeye yuko na amani. Unajua ogopa sana.
Anatunzwa, analindwa.
Ogopa sana mtoto wa kike akikukataa akisema mimi wewe sikupendi. Jua hiyo ameiongea kutoka moyoni, yani amemaanisha wewe hutakiwi kuanza kuleta swaga.
Kumbe.
Kwa sababu kaiongea, ukianza kuleta swaga brother, ina maana unakuwa unayavagasa.
Kama unalisema hivi.
Sio na kusema unakuwa umeforce, amekwambia mwanamke wewe mimi sikupendi na kuchukia.
Sikutaki.
Sawa, na sikutaki. Unaanza wewe kumtengenezea mazingira akutaki. Atakutaka kichina, ndo hapo mwishoni mapicha picha si yanaanza.
Mimi naomba tumalize bwana. Tutaanza kulia sasa hivi.
Ah, relax bro. Afu bro, yani muda wangu umekula sana bro.
Unanikumbusha mbali sana.
Naona kama tumeingia dakika 5 hivi sasa.
Unatakiwa urudi.
Ah, lazima tuwe naye kama ambavyo nimezungumza hapa Venture,
Na hilo swali
Yeah.
lazima utarudi.
Ah, obviously.
Tutazungumza tu ratiba itakavyokaa, tutarudi kuzungumza mengine mengi sana ambayo
Ah, yeah, hapa ni nyumbani. Yeah man. Yeah man, yeah man.
atatuambia siku aliyokataliwa pia ilikuwaje.
Na, oya.
sio sasa hivi sasa.
Best exclusive hiyo tutaizungumza. Best exclusive hiyo bro.
Sawa bana,
Okay.
Yeah.
mi ni YB Venture kwa hapa, yule pale ni Tutu, si ndio?
Yeah.
Tutakutana Jumatatu.
Okay.
Of course, yeah. Thank you. Yeah, we should eventually T Cook the guarantee. You know what? Eolama FM, put it on mind. Tuondoke.